Mtu saa hii. Nimeona hii gazeti ya Kasongo inaitwa Star Newspaper ambayo inaendeshwa na National Intelligence Service. Jana wanataka kulete porojo na fitina na propaganda kwa headline. Oh, Kalonzo Musyoka amesema ati Rigathi amesema ni mimi. Umesikia nikisema? Mimi sina mandate. Lazima niongee na watu wangu na mazungumzo yanaendelea. Si tumesema 45 days. Hii inaitwa G45. Wacha ile ya Kasongo ya G7. So hiyo gazeti nikwambie, unajua naandika namna hiyo kukoroga kina Matiang'i, kukoroga kina Martha. We know you. Don't bring confusion. And you cannot confuse us. We are too intelligent for you, Kasongo. Ulitudanganya sana sana, tunakujua. As unaandika ma headline ati Kalonzo amesema mimi nimesema ni yeye. Mimi sijasema na siwezi. Sisi tunazungumza. Na hakuna haraka. And I want to tell you, Ruto and your people. Mngoje, candidate atatoka huko mwisho when there is nothing you can do. Tutakufanyia vile tulifanyia Moi. Vile Kibaki na watu yake walifanyia Moi. Walitangaza mtu kama imebaki mwezi 2. Na yule yote aliondoka, Nyachae akaenda peke yake. We are just preparing the formula and the mechanism on how to get one single presidential candidate. Na hiyo tumekubaliana ni one candidate. That is done. But as to who, mtagoja. Yeah. Huko mwezi ya pili, ya tatu, ya nne huko tukielekea. Hata mwezi ya tano si sawa? Yeah, before 15th of May hapo. We are not fools. Wanataka tutangaze mtu ndio aanze kuhangaisha yeye ama auwe yeye. Si tunajua hii watu. Si tutangaza mtu sahi watamuua. Si watatumia pesa kusambaratisha wengine. Ati wale wamekosa waanze kutafutwa na kupewa pesa na kuahidiwa. We know Kasongo, my friend, we are too smart for you. Wewe ulitugonga round 1, round 2 huwezi kugonga sisi. We are too smart for you, Kasongo. And we are not in a hurry. What is a hurry for? We can name a candidate as late as 15th of May. That is the deadline ya kupeana presidential candidate. Hata akiwa named on 13th of May, iko makosa? Wewe Kasongo, tuliza boli. Will not give you the advantage of dividing us. We will not give you the opportunity to intimidate our flag bearer. We will not give you the opportunity to persecute our flag bearer. The single presidential candidate remains our secret weapon until the last minute. Pale mwisho kabisa. Saa hii tumekubaliana, wewe Riggy G kwenda mlimani, kwenda Nairobi, kwenda unganisha watu yako. Wewe Kalonzo enda Ukambani, enda Pwani, unganisha watu yako. Wewe Matiang'i enda Kisii, enda Kuria, unganisha watu yako. Wewe Sifuna, Natembeya, Malala, Wamalwa, unganisha watu wenu. Nyinyi akina Mwakwere, unganisha.
Tumekubaliana? Decision ya kwamba lazima abadilishwe imekubalika? As to who, bado mazungumzo yanaendelea. Tuendelee kuzungumza, tusizungumze? So that is one. So Star newspaper, don't waste your newspaper trying to bring confusion. You cannot confuse anybody. We are too intelligent. We know whom we are dealing with. Population that has pride, and they feel terrible that they felt your deception. They feel bad that you could deceive such an intelligent community. They feel very ashamed and embarrassed that they actually fell for your tricks. But they intend to correct that mistake. And in a big way, they intend to make a big statement. Shida mimi nilikuwa na huyu William Ruto nikiwa ofisini ni mambo ya kugawanya mlima. Alitaka kutugawanya kwa sababu alijua umoja wetu ndio nguvu yetu. Akaanza kugawanya Mount Kenya East na Mount Kenya West. Juzi ametuma kwa mlima, inawezekana? Ni ujinga, si ujinga? Mlima hapana mpaka, mlima ni jamii. Rũrĩrĩ. This mountain is not about borders. It's not about this physical mountain. It's a people who speak the same language and who see things